What's up guys, once again karibuni tena katika kipindi cha Mane Beauty. Yapo mengi ambayo nimewafundisha na nitazidi kuwafundisha na nitazidi kuwapa ladha mbalimbali katika kipindi chetu. Cha muhimu ni kuendelea kusubscribe, alama kengele iliyopo chini ya video yako, kulike, pia ni ruksa kushare kwa marafiki zako. Naamini una enjoy video zangu ambazo nazoziposti na nitazidi kukupa vitu vizuri ambavyo utajifunza na utaendelea kuwafundisha wengine. Pia unaruhusiwa kuhadisia marafiki zako ili waje waone vitu vizuri ambavyo naweza kuwafundisha leo hii, na ni kila siku, ni mfululizo wa kipindi cha kila siku. Cha muhimu ni kuendelea tu kusubscribe. Leo nimekuja na mada nzuri. I hope kila mtu atapenda na kila mtu ataenda kujaribu kufanya kama una tatizo hilo. Leo nimekuja na mada jinsi gani ya kutengeneza scrub ya manjano pamoja na maziwa ukiwa nyumbani kwako. Ni vitu ambavyo kila mtu ana uwezo wa kuvipata. Manjano unaweza ukanunua kwenye maduka ya vipodozi, mitaani, Wamasai wanauza, kila mtu anauza hivyo. Namna gani ya kutengeneza scrub ya manjano pamoja na maziwa? Unachukua maziwa yako ambayo ni maziwa freshi. Kila mtu anajua maziwa freshi, yale ambayo bado hayajaganda ndio yanaitwa maziwa freshi. Unachanganya pamoja na manjano yako kama jinsi video inavyoelekeza hapa. Kila kitu nitakuonyesha kupitia video. Ukishachanganya manjano yako pamoja na maziwa, unakoroga. Na hakikisha mchanganyiko wako wa maziwa pamoja na manjano hauwi mwepesi sana, unakuwa mzito ili wewe kukusaidia uweze kupaka katika uso wako uwe vizuri. Baada ya mchanganyiko wako wa maziwa pamoja na manjano, unaanza kupaka katika uso wako kama video inavyoelekeza. Unaona jinsi gani ninavyopaka manjano yangu pamoja na maziwa, na kama jinsi unavyoona haina wepesi wowote, ni nzito. Na maji ambayo utakayotumia kunawia scrub uliopaka usoni ni maji yenye uvuguvugu, ndio mazuri katika kuosha hiyo scrub yako. Je, wajua umuhimu wa scrub ya maziwa pamoja na manjano katika uso wako? Scrub ya maziwa pamoja na manjano husaidia kulainisha ngozi, huondoa mabaka mabaka yanayopatikana usoni, na pia inasaidia watu wenye ngozi zenye mafuta kukausha yale mafuta ambayo yanapatikana usoni. So scrub ya maziwa pamoja na manjano ni nzuri sana katika ngozi zetu. Kama umeenjoy video yetu, usikose kufuatilia vipindi vingine ambavyo nitaendelea kuwafundisha umuhimu wa kutunza ngozi yako kwa njia ya asili ambayo haina gharama kubwa. Kila mtu ambaye ana uwezo wa kuvipata vitu ambavyo nitakavyokuwa natajia katika video zetu. Asanteni na kwaherini.